Yake madhabahu ina jibu la maisha yake. Kila aliyeona ugumu wa maisha, madhabahu iko tayari kukupa wepesi wa maisha, maana sio mimi bali Kristo ndani yangu. Usije ukasema yule mama anasema nini. Mimi sisemi kitu chochote, sina pawa ya kufanya jambo lolote. Namthibitisha Yesu aliye ndani yangu ndiye anayeweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Amen. Kuna mtu mmoja ananielewa? Namthibitisha Mungu wa madhabahu ya Lango la Ushindi. Sikulala nyumbani nikaota nimefungua kanisa. Sikulala nyumbani nikasema sina kazi ya pesa nije nijenge kanisa. Bali Mungu aliye ndani yangu alitaka niyafanye yeye kama yeye kuniagiza mimi kufanya hichi nilichokifanya. Kwa sababu gani? Asante ndugu wangu, umenipa hela soda. Kwa sababu gani? Geuka nyuma, tazama nyuma. Jiangalieni nyie, sio barabara. Hizo ndizo nafsi za watu ambazo Mungu ameniitia kwenye Lango la Ushindi. Ikiwa ni Jumapili tu ya pili mimi kuanzisha huduma, wapo kwa kiasi hichi. Je, unafikiri ni kwa nguvu zangu? Unafikiri nilikaa nikaamua? Unafikiri nilikaa kikao cha familia? Sikuwahi kushirikisha hata watoto wangu. Mtoto wangu watatu huyu hapa kuzaliwa, simama. Simama brother. Ni mwanajeshi. Usinichukulie poa, sema usinichukulie poa. Lakini Yesu anayeishi ndani yangu ndio ambaye amenistawisha hivi nilivyo kwa ajili ya watu wa Kitwana. Miaka yangu nyuma akanifanya kuwa kabinti kadogo ili niweze kwenda sawasawa na wewe unavyotaka. Ili niweze kwenda sawasawa na wewe unavyotaka. Akanipa mifupa mipya, akanipa nyama mpya, akaweka pumzi mpya, akaniambia mwanangu, umekuwa jembe la kazi na kutuma Kitwana. Mwanangu, usiniulize pesa itatoka wapi. Mwanangu, sitaki kikao na ndugu wala jamii. Ninakutuma wewe kama wewe, simba jike. Sema simba jike. Hauwezi ukawa simba jike unaongea kinyonge namna hiyo. Sema simba jike. Akaniambia nenda kwenye ardhi ya Kitwana, utapata watoto wazuri ambapo utawafundisha na kuwaelekeza katika njia ya uzima wa milele. Sio mwingine, ni wewe. Mungu amenipa wewe. Mungu amenipa wewe. Kuna mtoto anayenielewa. Mungu amenipa wewe. Mungu amenipa wewe. Kuna watoto wanaonielewa. Nauliza, kuna watoto wanaonielewa? Mungu amenipa wewe. Mungu amenipa wewe. Mungu amenipanga kuwa mama kwako. Mungu amenithibitisha naweza kuwa mama. Amethibitisha naweza kukustahimili. Ndio maana amenipanga hapa. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Asingenithibitisha. Sikuwa kwamba sina kazi na hii hela. Kuna mtu aliwahi kujaza hela akasema hela zimejaa, sasa sina kazi nazo, nakaa tu nyumbani. Kama yupo nyoosha mkono tukuombee neema. Si kwamba nilikuwa sina kazi na hizi hela, na mara nyingine yawezekana hata niliingia kwenye mikopo kwa sababu ya nafsi ya mtu mmoja wa Kitwana. Mara nyingine watoto wangu wananipigia simu, mama, naomba unitumie hela ya matumizi. Situmi, sio kwamba siwapendi, sio kwamba brother siwapendi. Mimi ni mama, nimewalea, nawajua, nawapenda, lakini aliyeniita ni mkuu zaidi yangu. Ninatii kile ambacho Bwana wangu anataka nitii. Sio rahisi kuelewa, sio rahisi kuelewa. Mara nyingine unafanya kitu kama vile umevunjikiwa akili, lakini ulimwengu wa roho ndio unataka. Ndio maana Nabii Ezekieli hakuwa na maswali mengi kama vile ambavyo wewe ungekuwa na maswali mengi. Ingelikuwa ni wewe ungeanza kumwambia hey, kwa hili sagodi hili haliwezekani, kwamba huu mfupa wa miaka 50 ukasimama, Mungu hapo umezingua. Na kuna wakati ikija sauti ya Mungu usitafute ushauri, ithibitishe tu ni ya kwake, fanya anachokitaka. Usikae kwenye meza ya mashauri. Anataka ufanye maamuzi pale pale, na unapoanza kuifanya njia ya maamuzi ndipo ambapo unaenda ukiona huku mbele inafunguka. Tatizo la wanadamu ni kuanza. Nikisimama kama nabii wa Bwana hapa kwenye madhabahu nikakutamkia kwamba mwakani majira kama haya utakuwa na pikipiki, unaenda kulala una Subiri pikipiki. Halo. Kwa sababu nabii amesema basi ngoja nikalale, pikipiki inakuja. Mwaka umeisha sijapata pikipiki. Nabii anapotamka unabii kwenye maisha yako, ni Mungu amemfungulia kwamba mwisho wa giza kuna mwanga wa maisha yako. Ongeza juhudi kuufikia mwanga. Sio kwamba nabii atakupa pesa kwamba ukanunue pikipiki. Huo sio unabii, hiyo ni kuwezeshwa. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia yule kijana alikuwa na baskeli kwenye mkesha, majira kama haya mwakani atakuwa na pikipiki. Kwa nini? Jitihada ameanza. Roho Mtakatifu anathibitisha kazi zake. Roho Mtakatifu anabariki kazi zake, anaithibitisha mikono yake, haipotezi pesa, anambalance kwenye matumizi. Kuna mtu ananielewa? Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ulikuwa ukikutana na washikaji unapiga, unawapa raundi tatu nne, Roho Mtakatifu anakuambia hiyo ina kazi. Amen. Unashangaa akiba inakuwa, akiba inakuwa, unanunua pikipiki. Unashangaa mtu anakuja anasema namshukuru Mungu, kwenye mkesha wa kwanza wa Lango la Ushindi nabii alinitamkia pikipiki, na mimi nimekuja nayo pikipiki ni hapa inawasha azadi namna hii. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Na mimi tangia naanza kanisa mpaka linazeeka hujawahi kubarikiwa, ni kwa sababu haujui kutembea na unabii. Hata mimi nilitamkiwa unabii. Nilitamkia leo, anajivunia mimi akiingia YouTube, anasema yes, Simba jike limesimama, come on. Ananisifia kwa sababu nilihakikisha nafuata unabii aliyousema. Amen. Amen. Nilihakikisha ninaishi kwenye unabii kwamba utakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Utakuwaje mtumishi wa Mungu umelala ndani? Utakuwaje mtumishi wa Mungu? Simama kama manabii wa maisha yako. Hakikisha na wewe unafanya follow up ya kile kitu ambacho umeambiwa ili unabii wako ukatimie. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Mimi nawapenda sana. Moyo wangu nikiwa nyumbani Manzese nahisi kuwamisi sana. Mimi ninawapenda zaidi ya zaidi. Chapie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Hili hebu vijana mshangilie Yesu. Wapi fujo za vijana? Wapi vijana wanaojua kucelebrate mbele ya Yesu? Wapi vijana wanaojua kucelebrate mbele za Mungu? Wacha niwasaidie kitu vijana. Tutakapokuwa tunatembea. Amen. Sasa nifanyaje? Mungu ndo amenipa nyie. Nikisema mnamshangilia Yesu, yani huku mbele kote hakutoshi, kama ni kiti, kama ni nini, wewe ndio kijana ambaye unatakiwa uiendee hatima yako. Penye kushangilia watu wanafunguliwa, penye kushangilia watu wanapokea, penye kushangilia hapo ndipo unamuona hata jimbo lililoko wazi ni lipi. Ukiwa kwenye kiti hamna mtu anajua hilo jimbo liko wazi. Unashangiliaje Bwana? Wapi vijana wanaojua kushangilia kanisani? Wako wapi vijana wanaojua madhabahu ya Lango la Ushindi? Wako wapi vijana wa madhabahu ya Lango la Ushindi? Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika mwisho wa ibada.